Kila siku wewe tu, kila siku mtaa mzima wetu. Kakangu samahani, nisamee mimi, nisamee mimi, achana naye huyu. Hebu tuondoke nyumbani.
Wewe nitakutafuna meno mimi mwanangu wewe. Yaani mwanangu nasema nikikuta sema tazama mwanangu nikukata shingo mshamba wewe.
Hebu tuondoke nyumbani. Kwa kila siku tunapigana mtaa unanitia aibu.
Baridi.
Unanidhalilisha kwa nini lakini eh?
Kwa nani? Wewe kwa nani wewe? Wewe kwa nani?
Kakangu samahani. Tuondoke nyumbani.
Huwa taratibu basi.
Sasa taratibu, usipige mikelele basi wewe vipi? Kila siku nakwambia usipende kupigana pigana ovyo lakini unielewi. Na mimi ndo nakukanda kwa nguvu ili siku nyingine unielewe.
Sasa unaona hapa kabisa kumetoka nini chini.
Unanidhalilisha tu kila siku.
Mkono juu ndio umetoa meno ya mtu huyu. Hapo si unaona kabisa hapa nimetoa nani donda hilo lakini.
Kwa mwenyewe umetaka mwenyewe, kwa hiyo umejiona nani sasa? Wewe vipi Jackson au Jetri?
Ah, no, ndio unaona kasoro mbavu tu.
Chefu.
Yaani mimi kule ndani nakutafuta sikuoni, kumbe umekuja za kukaa nje. Ndio nini sasa kukaa nje saa hizi usiku? Mbona usiku saa hizi umekaa nje?
Sijisikii vizuri.
Una tatizo gani?
Najisikia vibaya.
Sasa unajisikia vibaya unakaa nje kama hivi, hapa kuna ubaridi, kuna mambo manake.
Ni mawazo tu yananichanganya akili yangu.
Yaani ni mawazo tu ndo yamekufanya unakaa nje. Kweli?
Ndio.
Lakini si unaona nje kuna ubaridi na kuna mbu hivi. Sasa uone hapo unajitesa kweli?
Hamna, naona umelala pale, kuamsha sio vizuri. Najua na siku sawa tu na mawazo yananichanganya basi.
Mimi sitaki ukae nje sehemu kama hii. Hapa kuna mbu, kuna ubaridi, hapo sasa hivi usiku. Unaweza ukapigwa mkofi na mchawi hata hujui mkofi umetokea wapi hapa. Sawa?
Sawa.
Ingia ndani ukapumzike bwana.
Basi sawa, tangulia, mimi nitakuja.
Sasa hivi sasa sitaki ukae hapa nje.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Ujue Cholo, wewe ni mwanangu kitambo.
Ndio.
Alafu kuna vitu nakuwa unazingua.
Nazingua nini ndugu yangu? Na kama kuna kitu nazingua unashindwa kuniambia mapema mwanangu, mpaka unakuja kuniambia leo mimi nazingua.
Hivi Cholo, wewe mpaka umri huu mwanangu, mbona hutaki kubadilika?
Kubadilika kivipi kakaangu? Mbona sikuelewi?
Wewe mpaka umri huu mwanangu unalala chumba kimoja na dada yako kweli?
Zefaso. Hivi wewe unahisi mimi napenda kulala chumba kimoja na dadangu? Au mimi nafurahi kulala chumba kimoja na dadangu? Eh? Yaani unakuja hapa mwanangu unanivalisha maneno yanayohusiana mimi na dadangu. Kwenye maisha haya sasa hivi jinsi unavyoona. Alafu unasema mimi na dadangu, kwa mimi na dadangu kupenda na kuna ubaya gani kwani nikalala na dadangu? Sina naye tu chumba kimoja kile tunakitumia tunashare wote. Kuna tatizo gani?
Hebu jaribu kujiuliza, jamii inakuchukuliaje?
Usisikilize jamii, nisikilize mimi. Angalia hisia zangu na angalia msimamo wangu kwenye maisha yangu. Ushanielewa? Usije ukasikia maneno yako kwa watu wanavyozungumza unaweza kusema masuala ya jamii. Jamii inafuata nini hapa?
Uje hata kwangu pale tunalala wote, sio kulala chumba kimoja na dada yako.
Yaani tena nimwache dada yangu nyumbani.
Nitoe miguu yangu nije kulala kwako nihifadhi wewe. Eh? Yaani nimwache dadangu nyumbani peke yake analala peke yake katika chumba chake. Sikiliza mwanangu Zefaso. Nampenda sana dadangu. Nitalala na dadangu mpaka Mungu atakaponisaidia kupata chumba nyingine au kupata nyumba nyingine au kupata pesa za kufanya maisha mengine, lakini sio kumwacha sister wangu.
Unazingua.
Nini?
Unazingua mwanangu.
Kwa mimi nazingua. Zefaso, sikiliza nikwambie mwanangu.
Subiri. Sawa.
Nisikilize mwanangu nikwambie.
Sikiliza sasa.
Mimi nakuheshimu sana mwanangu, lakini mwanangu sitaki kuzungumzia kitu chochote sister wangu.
Fresh basi. Niachie.
Kuna mwangalia sister wangu?
Basi fresh yaishe. Yaishe basi fresh. Fresh. Fresh mwanangu.
Nitakuzingua.
Fresh yaishe mwanangu. Wewe umenikataa.
Nakukataa. Na nimekukataa mwanangu.
Jikatae basi.
Sitaki mwanangu, niongelee sister wangu sitaki. Yaani sitaki kuzungumzia lolote dadangu.
Jikatae, jikatae kitaa kwetu hapa mwanangu.
Najikataa. Sitaki tu kuzungumzia masuala kama hayo.
Jikatae. Fresh.
Kwa kama nilivyowaambia maisha jinsi yalivyo. Hapa Mbagala ni changanyikeni, changanyikeni, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo ile kwa sometimes mtakia ubagani, ubagani wewe uforce life kweli. Unaona? Uforce life kweli. Oa. Angalia hiyo mdogo wa Cholo. Mdogo wangu ni mkejeli. Oa mdogo wa Cholo. Maya. Mbona unalinga wewe? Sasa unalingia nini sasa? Wewe ulingaji wako unamlingia nani sasa? Au kwa jinsi ulivyokuwa piskali? Asiyejua nani mtaani kama anatoka na kakako Cholo. Anatoka na kakake huyu. Yaani yuko fresh tu ameenjoy naye Cholo yeye mtaani afu anajitia mbabe. Wanamuelekeza ajitia mbabe Cholo. Oa wewe ni piskali, wewe sio wa kutoka na kakako. Shansoma, wewe sio wa kutoka na kakako. Kwa hiyo unaona raha sana hapa mtaani kutembea na kakako. Unaona raha sana. Sifa yote nitake kuja wewe kama unatembea na kakako. Cheki miguu yenyewe ilivyo, cheki visigino. Sura na visigino vinatofautiana. Bana wewe naomba utokee hapa, cheki ulivyo.
Pumbavu wewe. Ulikuwa unafanya nini pale?
Hamna kaka.
Hamna kaka nini? Yaani unasimama na wanaume wanakushikashika, wanakushikashika kidevu, wanakupapasa, umetulia tu mtoto wa kike. Alafu mtaani pale watu wanakuangalia.
Mimi nilisimama tu.
Kelele wewe.
Samahani.
Samahani ya nini sasa? Sikiliza nikwambie. Nikikuona tena na yule fara nitakuja kukufanya kitu ambacho hakuna, nitakukata kata vidole, nitakupiga kama sikujui. Mshamba mmoja kenge wa blue wewe. Ingia ndani huko.
Babe, thank you, nimefurahi sana.
Kweli? Mimi pia nimeenjoy baby.
Kweli?
Sijategemea mtoto kama yeye. Wow. My God, you baby. Yani so sijui kukupata mtoto kama yeye sio poa poa ujue.
Babe. Kawaida.
Alafu kunikubalia na mtu kama mimi kimbao mbao ujue kuchukulia poa.
Wacha. Nimekumiss sana ila hata hivyo nimefurahi.
Ufurahi, lazima ufurahi sababu umenimiss na umenipata kile unachokitaka nimekupa.
Vipi bro?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa.
Sister, karibu sana. Nilitoka na ndio nimeingia sasa hivi lakini muda si mrefu nitaenda. Vipi ulikuwa wapi?
Mbona nyuma uma, tatizo nini?
Mdogo wangu sijakupa tu taarifa, lakini wewe unajua tena mamsapu, kwa hiyo nisahau kukupa taarifa, alafu unajua tena achana na hivyo vitu. Kikubwa tu naomba unisamehe mdogo wangu.
Shikamoo vipi?
Sasa na shikamoo.
Basi nisubiri nje hapo.
Chefu.
Ndio hivyo mpenzi. Au sio? Nakuja basi kidogo, ngoja nikaongee na tumalizane, au sio? Basi tukaja tukaendelea tena shosho.
Ai, nenda.
Okay, natamani nisiende.
Bana nenda.
Niende. Okay. Sister. Dada.
Odi. Odi.
Karibu.
Aya, fanya upesi, nimeshafika. Mazingira yako ovyo ovyo. Mfanye upesi na haraka.
Karibu.
Ndio nimefika.
Okay. Vipi kwema?
Kwema kama unavyoziona.
Karibu sana.
Ehe.
Ndio umekuja.
Nimefika.
Lakini sijakwambia uje sababu ilikuwa bado. Kuna mzigo fulani nausikilizia. Ukishatiki tu basi mimi nitakuwa nishakupatia hiyo pesa.
Kwangu mimi sijui hilo. Ninachohitaji ni pesa yangu. Nataka hela yangu.
Najua pesa ni ya kwako na chumba ni cha kwako. Lakini mimi nakuahidi dadangu, kuna jambo linalisubiria likikaa tu sawa, wewe ndo wa kwanza kukupa hiyo pesa.
Haliwezi likakaa sawa. Kwa sababu kuanzia nimeanza kukuambia habari za hela, wewe unaniambia mipango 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 mipango. Kumbuka pia ni chuo hicho.
Ndio najua.
Aha, hiyo mipango ya wapi?
Kuna mpango fulani hivi nimeuandaa kwenye kazi zangu. Si unajua tena sisi watu wa kubeba mizigo.
Hiyo mizigo yako kabeba mizigo yako peke yako. Mimi mwenyewe mzigo wangu nautaka. Mimi yani labda ya kwenye simu niliyoyaongea umeyasikia. Mimi kilichokuja sio kurudia. Nilichokuja nahitaji pesa.
Sio basi univumilie.
Nikuvumilie nini?
Wewe nivumilie hata wiki moja tu. Yaani wiki moja tu mimi wangu nitakupa kodi yako yote.
Sio wiki. Hivi wewe kwanza mimi nimeanza kukuambia wiki mwezi tena wiki.
Basi ngomba kidogo univumilie basi. Nivumilie hiyo pesa mimi nitakupatia.
Hivi wewe nimekuvumilia kuanzia kitambo gani mpaka sasa hivi? Maana kwenye simu naona tukiongea kila siku sio na kwa sababu sikufikii, hunioni nilivyo. Labda nimekuja live, ninachotaka pesa yangu.
Kwa sasa hivi hapa mimi sina, lakini mimi nakuahidi nitakupa tu hiyo pesa. Hakuna shida. Hii pesa ni ya kwako na lazima mimi nikupatie hiyo pesa yako. Mimi nakuahidi.
Kaka, hapa ni mjini. Umeshindwa, achia chumba.
Da. Nisikilize tu basi dadangu, mimi nitakupatia hiyo pesa.
My dear. Wewe unang'ang'ania chumba, unang'ang'ania chumba. Kwanza na huyu mwanamke unaishi naye chumba kimoja. Wewe hiyo mikosi milaana unajisababishia wewe. Unamuita dada yako. Dada yako kulala naye chumba kimoja? Kama sio ndo laana inakufanya mpaka hali inakuwa ngumu, mipango haipangiki.
Dada, huyu mimi ni dada yangu, sio mpenzi wangu. Kukaa chumba kimoja.
Sasa kwa mnavyoendelea kuishi kwa hali hiyo uliokuwa nayo ngumu, ugumu utakuja kukubana mpaka ushindwe sasa kuvumilia umfanye mkeo.
Hamna dadangu, sio hivyo. Si mimi huyu dadangu tu nampenda, lakini ugumu wa maisha ndio unanifanya mimi nakaa naye hivi chumba kimoja, lakini sio kama napenda dadangu.
Ugumu wa maisha mimi kwangu hauna, yani hasio jibu la kunifanyia mimi niondoke hapa. Ninachohitaji ni hela yangu.
Basi dadangu, mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi nitakupa pesa yako ndani ya wiki mbili.
Unaziona fupi hizo?
Tuanze kuhesabu kuanzia leo wiki mbili.
Usize kuona kama mwezi, hizo fupi hizo.
Ndio.
Wiki hizi wewe na huyu.
Mbili.
Kwa sababu hata huyu ni msumbufu, yani sijui ni laana umeanzisha wewe mpaka na ukaanza kuidakia, yani mimi nyumba ni itanichosha. Dada, mumeona kaka ukasema wiki hizi nikirudi 1 2 3 na wewe yako kwa mfuko wa shati. Nimemaliza, sija kuuza sura.
Asante sana dada bwana. Endelea tu kufanya kazi yako ya umbea. Kazi una kazi kukaa ndani kwa discuss wenzio tu mbwa wewe. Sura bovu.
Odi. Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa.
Cholo nimekuta.
Cholo. Cholo, cholo ya kazi gani? Wewe cholo ya nini?
Mimi nimekuja hapa sio kutaka kujua mambo mengine, nimekuuliza yupo au hayupo.
Kwa hiyo umeacha kazi zako za umaana huko, umekuja hapa tunamtaka Cholo. Eti Cholo yupo. Eh? Uone taa haya. Wewe Cholo wa kazi gani?
Nina shida naye, kwa mimi sija nayo hayo mambo naongea yeye, nimemuulizia yupo au hayupo, nataka nipate jibu.
Basi wewe Cholo unamtaka wewe hapa hayupo. Unaweza ukaenda tu.
Ah, basi sawa, na shida kwa hiyo.
Ovyo, watu wengine ndo wachawi tu Cholo.
Nasikia. Mimi unajua nakupenda. Natoka muda sana mimi nakupenda. Lakini kulingana na hayo mazingira unayoishi hapo nyumbani mimi sijapenda. Nataka nikubadilishe maisha. Uje nyumbani kwangu tuishi wote. Unanielewa? Kiachana na hivyo sawa. Nitakuangalizia kazi. Utakuwa unalipa kila siku 10,000.
Kakaangu je, itakuwaje?
Sasa kaka yako si nenda kuongea naye tu. Kaka yako mwambie kwamba unapata kazi. Alafu kila siku unakuwa unapata 10,000. Hawezi akakataa.
Si unamjua yule mtata lakini.
Sasa anataka gani? Kwa hiyo mwambie umepata kazi. Ongea naye tutakuwa tunaishi wote pale kwangu. Sio kukaa chumba kimoja hicho na kaka yako.
Basi sawa, mimi nitaenda kuongea naye, kama akikubali itakuwa fresh.
Afanye hivyo sasa, jitahidi sawa?
Na
Wifi,
wifi yako nani?
wewe hapo.
Mimi wifi yako?
Eh.
Yaani kwani mabwana wote hujaona umemwona kakaangu tu? Nakwambiaje? Yaani sina shida kuwa na wifi na kakaangu hakutaki. Fanya mambo yako. Tena ukome unavyotembea na kakaangu, ujue mimi roho inaniuma eh.
Kwani wewe kinachokuuma kitu gani? Mimi kutembea na kakaako, kinachokuuma wewe kitu gani hasa? Eh?
Ukome mwanamke mbaya, yani hata upendezi hata ukivaa nini? Mwanamke kama jinamizi, eti wifi, mimi wifi yako. Ukome kutembea na kakaangu. Shenzi.
Una balaa au kisa ndo mnavolala chumba kimoja au unatembea na kakaako? Maana inavyokuuma sio mpenzi wako sio nini? Kinachokuuma wewe kitu gani? Eh? Mimi kutembea na kakako kinachokuuma wewe kitu gani? Wakati wewe ni dada yake kinachokuuma kitu gani?
Utajuaje kama natembea naye? Ndio ukome kutembea na kakaangu, sikutaki.
Simwachi, ndio nishakwambia simwachi.
Umwachi, utamwacha utake usitake.
Ndio simwachi. Ndio hivyo roho yangu simwachi.
He?
Ananipenda nampenda.
Wewe dada vipi kumbe mwabule? Wanaume wote hujawaona waliokuwepo umemng'ang'ania kakaangu, umekuwa king'ang'anizi kama ni kakaangu hakutaki, fanya mambo yako.
Ananitaka.
Tena ukome, mimi sina shida kuwa na kama wewe. Wifi gani wewe? Wifi unatembea kama utembei, unaenda mbele kama unarudi nyuma. Wewe unajikuta wifi. Wifi gani kakaangu hakutaki na mwenyewe ole yako uje kwetu.
Nakuja.
Chenda huko. Nikuona unakuja kwetu nakuumiza. Ukome mwenyewe mshenzi.
Bai, unajua nimekumisi eh?
Mwenyewe nimekumisi pia.
Angalia kazi kwanza.
Kazi vibarua tunaungaunga mwana hivyo hivyo tuna Mungu ana bless basi.
Mkwenda una maokoto huko unalinga.
Makoto ya wapi bwana, makoto sina. Sasa tunafanyaje?
Kwanza yote tisa na jambo nataka nikwambie.
Najua itakuwa jambo zuri tu, yani ambie mpenzi.
Sio hata zuri wala nini tena, hicho kitu kinaniuma kama nini mpenzi wangu.
Kitu gani tena?
Kuna siku bwana nimekuja pale kwako nikakuulizia nikamkuta sisteri wako. Umeona eh?
Ndio, ndio.
Nilipomkuta sisteri wako namuulizia kaka yako yuko wapi? Ananijibu shiti, ananitukana. Kanitukana, kanitukana. Nikaona hamna shida. Ngoja nifanyaje? Niondoke. Umeona? Nimeondoka zangu, lakini dada yako ana tabia kila wakati kunitukana mimi. Kila wakati dada yako Maya lazima anitukane mimi. Na si nini sasa?
Subiri kwanza mpenzi, nisikilize kwanza. Wewe utakuwa huyo Maya umemkosea. Maya bwana hayuko hivyo. Maya ni mtu mpole na mkimya. Na ukimwona kaongea, uje kuna sehemu umejikanyaga. Wewe utakuwa kidogo umuingia vibaya.
Sasa nimemuingilia wapi? Eh? Nimekutana naye wifi ya habari, nakwambia. Si wifi kama mimi kaanza kunitukana kila aina ya matusi, eh?
Basi jamani, achana.
Ah, usiniambie basi. Umesikia? Usiniambie basi. Mimi nikuletea mashtaka afu uniambia basi mpenzi wangu.
Basi tutamaliza. Sio hapa mpenzi.
Ah, sitaki. Nataka uniambie kati ya wewe na dada yako kinaendelea nini?
Kiendelee nini? Sisi si ndugu, wewe wifi yako, kwani kuna tatizo gani?
Wewe mtu kabisa dada yako hawezi mimi akanifokea vile utafikiri mimi mke mwenzake, ushanielewa? Wewe kuna kitu kinaendelea kati ya wewe na dada yako.
Hakuna mpenzi, usijali.
Kipo, niache.
Natembea naye vipi sasa? Wakati mimi na naye.
Unalala naye?
Kwa hiyo mimi na dadangu. Wewe. Wewe mjinga nini? Unaongea pointi gani mbovu hizo? Mimi na dadangu. Wewe mjinga nini? Yaani mimi nimekugusa sijakupiga.
Kwa hiyo umenipiga, si ndio?
Nikikupiga hizo nyonyo zote nitang'oa hizo.
Kwa hiyo ndio umenipiga, si ndio?
Sijakupiga ila nakuadabisha.
Kwa hiyo ndio umenipiga, si ndio?
Sasa mpenzi unaenda wapi?
Eh? Ndio umenipiga na kuuliza hivi, kwani dada yako anitukani? Wewe mwenyewe unipige kweli?
Baby nisikilize basi samahani.
Sitaki, niache.
Mpenzi.
Niache.
Mpenzi.
Niache.
Ah. Wewe Jojo. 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 Ah. Afu bwana wanawake wengine bwana ugomvi kidogo anashika bango sasa maana yake nini sasa? Jojo.
Maya. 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 Maya.
Wao vipi?
Fresh bro.
Kama kawa. Wewe unamhitaji Maya?
Ndio.
Maya wa nini?
Hamna bro, kuna wadada hapo nje hapa ameniagiza nije kumuita Maya.
Kuna madada wamekuagiza uje kumuita Maya?
Eh.
Madada gani hapa? Ni mbona mimi dada yangu anaga marafiki mtaani.
Mashoga zake.
Mashoga zake?
Ndio.
Shoga gani anaitwa nani?
Wapo tu hapo nje hapo.
Poa, sikiliza, sitaki masiara. Mimi dadangu anaga marafiki mtaani na sipendagi kabisa masuala ya marafiki. Kuwa mkweli.
Friend tu aishe bro.
Yaishe vipi? Akati umekuja hapa umesema dadangu anaitwa. Umesema na kuna mashoga zake. Hapa nikakwambia dadangu anaga mashoga. Kwa hiyo kuwa mkweli, nani anayemuita sister wangu?
Kuna kibabadule hapo nje hapa ameniagiza nije kumuitia Maya.
Ah, kuna njemba amekuagiza uje kumuita dadangu au sio?
Eh.
Ah.
Njemba njemba hiyo.
Ndio kama kakuagiza uje kumuita dadangu.
Eh.
Ah, kwa hiyo kipikipiki posta wewe.
Sio pikipiki.
Kishankupe.
Ah ah.
Kwadi. Sasa sikiliza mdogo wangu. Huyo jamaa mimi nataka nimuone. Nataka nimuone. Alafu nataka mimi ndo niongee naye. Sasa nisubiri hapa hapa. Alafu mimi sura yako nishainakili na kujua vizuri tu. Ukinikimbia hapa nikija kukushika huko mtaani mwanangu, he, nitakupiga mikonzi, nitakutia mikonzi. Nisubiri hapa. Nakuja sasa hivi. Nisubiri hapo, sawa?
Ndio.
Dodo.
Kweli dunia ina
Eh?
Nilikwambia usitoke.
maajabu yake.
Ndio.
Wewe nisikilizie yani hapo dakika 0 tu mimi nakuja hapa sababu sipendagi mazoea.
Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake.
Wadogo. Wadogo. Wenzetu sisi. Sababu kuna watu wengine wanaleta dharau sana mtaani.
Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake akileta
Ndio nipeleke. Ukifika pale wewe minya au sio? Unaminya, unamwambia wewe Maya wewe hapa afu unaondoka zako, sawa? Unaelewa? Unakula buyu ile kimya. Ukifika pale unasema bwana Maya huyo hapa, sawa? Afu unaondoka zako. Mimi ndo namalizana naye. Ushaelewa?
Ndio.
Fanyia vipi? Fresh nimedamshi au?
Eh, umedamshe.
Weka vizuri kabisa.
yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja,
Haya. Twende. Twende.
yani mtu na dada yake wanalala pamoja chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba kimoja.
Komesha kwa.
Vipi mdogo? Oa, itikeli sana panya rodi kama nyinyi ndio mnaotakiwa. Vipi ya mshefu? Tukubana kutumia message unijibu wala nini?
Poa tu.
Oa, baridi mdogo wangu, hamna uchawi hapo.
Eh, ndo Maya huyo hapo, sasa poa hapo bro.
Oa, poa mdogo wangu, hamna noma.
Eh, malizana naye.
Oa, penzi.
Oa.
Vipi mchumba wangu?
Safi.
Oa, mimi nimepagawa rafiki yangu, gwadu unanishika na kutumia message ya ujibu mpaka natuma madogo janja aje kuita mtaani kwako.
Najisikia vibaya.
Unaumwa? Hapo ndo maana sauti yako imekuwa kama mtu mwenye corona.
Kifua.
Sasa mbona unaangalia huko iko kifua ndio hutaki hata kuniangalia kweli? Niangalie bwana. Maana hii?
Wewe. Wewe nilikwambiaje?
Eh?
Wewe mimi nilikwambiaje?
Uliniambia vingi blaza.
Nilikwambia ukae mbali na dadangu mimi wewe.
Uliniambia ndio blaza la kwanza.
Eh? Wewe sijakwambia umwache dadangu.
Eh?
Piga chini kwa.
Napiga.
Piga chini.
Napiga blaza.
Sikia dogo.
Sitaki masiara na dadangu. Sitaki uwe na mahusiano na dadangu.
Nimekuelewa.
Umeelewa?
La pili sasa.
Umeelewa?
Nimekuelewa. Sasa sio limezibuka sijui.
Simama.
Kama nimekuogopa nitakuumiza ujua hatari. Oa, oa, sema oa wewe mara wa kiume tu.
Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke mwanamke mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amin.
Kwema mchungaji?
Kwema. Naamini wewe ndo Choro na huyu ndo dada yako.
Ndo mimi Choro. Dadangu.
Una skendo unazisikia sana mtaani kati yako wewe na dada yako.
Skendo? Skendo gani hizo mchungaji?
Ninachosikia unalala chumba kimoja na dada yako.
Lakini mchungaji, mbona hakuna tatizo? Mimi huyu ni dada yangu na kulala chumba kimoja sio kwamba kuna tatizo lolote ambalo linaendelea. Sisi ni ndugu tu, hakuna tatizo lingine linaloendelea.
Ina maana umeshindwa kuomba majirani ili aishi kwa majirani.
Mchungaji, mimi huwa siamini sana majirani. Najiaminigi mimi mwenyewe, na ndio maana nikamchukua dada yangu nikaamua kuishi naye mimi peke yangu bila tatizo lolote, na hakuna kitu kingine chochote kinachoendelea zaidi ya kuishi tu pamoja na amani na upendo basi. Au wengine ni wivu tu kutokana na mimi muda wote nipo karibu na dada yangu, lakini hakuna kitu kingine kibaya kinachoendelea mchungaji.
Acha leo niwape neno.
Tunasikiliza neno.
Mathayo mstari wa 26 unasema, wamelaaniwa wao wanaoishi chumba kimoja kati ya kaka na ndugu.
Kwa hiyo mchungaji, sisi tumelaaniwa.
Hapana, siwezi kuwapa laana nyinyi, maana maandiko ndio yanavyosema.
Basi sawa, mimi nimekuelewa mchungaji.
Sasa basi, nahitaji niwaombee.
Mchungaji, mbona haraka sana hapa hapa ndo tunafanya maombi hapa mbele za watu jamani? Mimi najua tunapita kama tunafika makanisani tunapiga kigoti kidogo, au nyumbani kama vichai na mkate na mayai ndo tunafuata maombi. Barabarani hivi kweli mchungaji?
Unakataa neno hilo?
Neno nimelikubali na nimekuelewa na mimi nakuthibitishia hilo. Hatuna ubaya mimi na dada yangu. Haya, au unasemaje baba?
Basi sawa, Yesu awe nawe.
Na wewe pia Yesu awe nawe vile vile.
Sawa baba. Asante kwa maneno ya Mungu.
Yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke mwanamke mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja
Mchoyo.
Kwani
Au mbega uchoyo sana ugali sister. Eti kunaishi. Anasema ukinawa mwenyewe Mkristo.
nimesema kizamani.
Haya, twende kazi sasa tuone. Sema sister, ugali umefanya umekuwa mgumu kwa ugali wa jela. Yeah. Maisha ndio haya. Wewe unasemaje? Mbona hivyo sasa? Mbona kimya? Nini shida?
Hivi kaka, maisha mpaka lini?
Dada, maisha gani ya kula ugali na dagaa au kuchelewa kula? Mbona maisha ya kawaida tu dadangu haya. Yatabadilika tu, sijali.
Maisha kukaa chumba kimoja na wewe.
Sasa dada, ukisema hivyo unakuwa unanikosea. Kwani uone mimi ninavyohangaika? Mara ngapi natafuta kazi huko, naenda kazi za viwandani, natafuta kazi kibao na kazi zinashindikana. Eh? Na nilikwambiaje? Si nilikwambia hapa tukae kwa muda tu mfupi afu Kuna pesa mimi nikipata tunakuhamisha hapa. Lakini sasa hivi siwezi kutafuta pesa mimi nikakuhamisha, sina hela, sina kazi. Wakati wangu ni mgumu.
Sasa mimi siyataki ya maisha. Mwenye nyumba anatuongelea sisi, marafiki zako, watoto wadogo, mtaa mzima wote wanatuongelea sisi. Hadi yule kidemu chako sijui yote anatuongelea sisi. Lakini kwa nini mimi nimechoka ya maisha kakaangu? Mimi siyataki.
Yaani dadangu wewe unasikiliza watu, unasikiliza majirani. Mimi na yeye tunaishi vizuri na kuja leo jirani anaingia, humu kuna jirani unayemuona, siposi mimi na wewe tu ndani. Sikiliza nikwambie. Mimi nitapambana vyovyote ninavyojua ili wewe uishi vizuri dadangu. Lakini kwa sasa hivi wewe nivumilie, tunakuomba. Na wewe una wazo gani?
Haiwezekani, nimechoka.
Najua umechoka, una wazo gani?
Mimi nilichoamua mimi bora nifanye kazi.
Unasemaje?
Bora nifanye kazi.
Kufanya kazi?
Ndiyo.
Kuna kazi gani ya kufanya wewe hapa? Wewe kuna kazi gani? Mimi natafuta kazi sipati, wewe kazi utaipata wapi? Eh? Wapi ukafanye kazi wewe?
Bwana, mimi yule rafiki yako yule kaniambia kuna kazi nikakae kwake, na pia akasema anataka kunioa.
Wewe unasemaje?
Ndio, mimi nimemkubalia, bora tu niolewe nikafanya kazi huko. Kwa maana nimechoka maisha haya bwana, kujitia aibu tu kila siku, mimi kusemwa vibaya tuko njiani, na wewe unaonaje?
Nani amesema atakupa kazi ukakae kwake, sijui atakuoa, sijui atakupa nani?
Yule rafiki yako yule.
Nani? Sina kuuliza nani uniambie?
Na yule rafiki yako.
Nani tena jina?
Jina lake kidogo limenitoka yule mfupi mfupi hivi mweusi sura yake.
Zefaso.
Ndio huyo huyo. Odi. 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 Odi.
Usiku usiku hivi. Shenzi. Karibu. Maya.
Kaka.
Jamani. Jamani dadangu. Wewe vipi? Kulikoni?
Ai, tangu saa 7 nipo hapa na kutafuta wewe tu kakaangu.
Wewe bwana wewe bwana wewe. Wewe umefikaje kwanza hapa?
Nimepita tu kuulizia kwa mitaani mpaka nimefika hapa kakaangu saa hizi.
Wewe bwana wewe naye kichwa chako kibovu kweli. Na wewe si nilishakuelekezaga wewe. Ulizia Mbagala Mzambarauni, ukifika tu rangi tatu ulizia Mbagala Mzambarauni. Mbagala Mzambarauni pale tafuta sehemu kuna dispensary, hiyo dispensary kuniulizia tu chorohunter. Umefika sababu kwa Rwatani. Au sikukuelekezaga hivyo?
Mimi mazoea hata mazoea nilikuwa sina kakaangu, nishachanganyikiwa kwa nilipotoka.
Kulikoni saa hizi? Naona kuja na zigo hivi. Nini tena kuna shida gani?
Kakaangu kwa wenyewe amenikuta mazito na hapa wenyewe unavyoniona nimetoroka.
Umetoroka?
Ndio.
Kuna nini huko?
Watu wakula wanakunitoa nyama mimi.
Mtume. Wataka kukutoa nyama?
Ndio, mimi zamu yangu imefika ndo nimeamua bora nitoroke nije huku.
Usiniambie mambo bado anao shangazi. Usiniambie mambo bado anao shangazi.
Hajaacha mtaa mzima mpaka watu wanamuogopa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa zamu yako kutafunwa hivyo?
Ndio, mimi ndio ilikuwa zamu yangu kunitafuna, mimi ndo nimeamua nikimbilie huku.
Mbona shangazi jamani hana aibu yule shangazi yangu lakini. Sasa akikutoa wewe nani atamogesha maji? Kwa alipofikia bado anatafuna watu nyama tu tena ndugu zake. Kweli?
Kaka mimi nimechoka, nahitaji msaada wako.
Mimi hapa msaada umepata. Yaani kudadadeke ushangazi kwanza ninavyo mind nikikutana naye sasa kama nitaulizwa mibao nitakavyomfungua mimi yule shangazi. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa leo unalala. Ila asubuhi goma linaona nenda kwa shangazi, nikifika mimi napiga vibao siulizi.
Kaka mimi sitaki tena kurudi kule.
Sasa kumbe utakaa wapi?
Mimi nataka nikae na wewe.
Jamani, wewe huoni aibu? Mimi na chumba kimoja hiki. Nitaka vipi na wewe dadangu mkwenye chumba kimoja na mimi sina hela. Ohe hai kama unavyoniona mimi.
Kaka mimi tutaka hivyo hivyo lolote na liwe. Nisaidie kaka.
Sawa, ndio nafikiria hapo. Unajua lazima kwanza nikune kichwa nifikirie na kuwekaje wekaje. Maana chumba chenyewe kimoja. Sasa hivi yako naye akija atakaa wapi? Sawa. Sawa. Mimi nitajua nafanyaje. Wewe twende ndani.
Tuingie ndani?
Eh, ingia ndani.
Sawa kaka.
Wewe pita ndani tu.
Badilisha nguo ni kila kitu mimi nakuja huko.
Dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake.
Kwa hiyo Zefaso ndo amekushawishi wewe uje kwangu mimi kunipa maneno hayo. Eti hutaki kukaa hapa, sijui unataka kazi, maisha yamekuwa magumu, uende kwake yeye akupe kazi, akuoe, akupe mshahara, si ndo manake?
Hajanishawishi, nimetaka mwenyewe.
Wewe nisikilize nikwambie. Hapa hatoki mtu. Hapa mguu hautoki. Utakaa hapa, utalala hapa mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokufungulia riziki ndo utatoka hapa, lakini sivyo hapa utoki.
Nimechoka sasa.
Utaki nini sasa? Njoo ugali.
Sitaki.
Wewe. Ah? Kwa hiyo nimekuchana unakataa kula ugali. Sasa susa mimi nakula na kama unavyojua ni. Kikosa asubuhi, mchana tunakula usiku. Sasa wewe vunga hivyo hivyo. Hayo mimi nitakuwa siri hapa toki mtu.
Ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja. Chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja. Ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja. Chumba kimoja.
Usinipe tano mimi. Hapo mbona madogo kama nyinyi masnitch sio kuja kukaa hapa maskani. Kwa siku zile nakwambia niitie Maya, unaniletea Choro mcharuko, anakuja ananipiga mimi banzi wewe umefly mdogo wangu, au sio?
Shida nini tena ndugu yangu?
Oa, madogo wengine sio kukaa na maskani. Mdogo wangu nimekumind.
Waja mablo hapa analaumu tu mimi basi. Ila hajui mimi kilichonitokea kule. Sababu ulivyoniagiza mimi nimeenda kule, nimegonga vizuri tu. Namhitaji Maya, katoka blo wake. Unaona? Alipotoka blo wake aniuliza, wewe unamhitaji nani? Nikamwambia mimi namtaka Maya. Anambia kweli unamtaka Maya? Ndio. Aliyekutuma nani? Kanikaba, unaona? Mimi nimesema kuna kibabadule ndo aliyenituma. Nami nikamchukua nikamleta ulipo. Kumbe hapo utanilaumu vipi na kati mtu ni shabana.
Oa, baridi mdogo wangu, hamna. Oa, sio swala. Oa, wanangu nyinyi mnaonaje? Choro kwa nini atumaindi sana kuhusu dada yake? Kwa hataki dada yake tumuoe au hataki dada yake? Yaani mpaka nashindwa kumuelewa yule mshikaji.
Sikia naambia kitu kimoja. Hapa mtaani kila utapopita utasikia Choro, Choro, Maya, Choro, Maya, Choro. Na hiyo mshikaji mimi nishakutana naye, nishagombana naye.
Je, huyo Choro anataka wachanganye. Unajua ni washauri kitu kimoja. Inabidi mfanyie Choro tukio ambalo hatolisahau. Yaani kila akikumbuka awe anaumia.
Sasa unafikiri utamfanyia nini mtu kama Choro? Choro mtata kwanza.
Ndio mjadiliane sasa nyinyi wawili.
Mbona hicho kitu kidogo sana?
Poa vipi?
Poa fresh kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh mpengine.
Shwari. Wapi?
Naingia hivi.
Hivi mwanangu mbona mnafiki mnafiki sana? Eh?
Kwa kipi tena?
Kwa kipi? Wewe siku ile ulinifuata mwanangu uliniambia nini? Kuhusu mimi na dadangu. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Nakumbuka eh? Uliniambia mwanangu kama vipi ama kule usilale chumba kimoja na dada yako, kama vipi tuje kuishi wote. Ina maana mimi nitoke nyumbani nije kuishi na wewe. Nikakwambia kwa kitu hakiwezekani, mimi siwezi kutoka kule nikamwacha dada yangu peke yake. Au sikukwambia?
Uliniambia.
Sasa kilo kisebusebu na kilo papo kilichokuwasha unatoka hapo unamfuata dada yangu. Kitu gani?
Mimi niliongea naye kuhusu swala la kazi tu.
Kazi gani bwana wewe? Unaenda unamjaza maneno dadangu, mimi nakuja nyumbani kwa ukali. Anisikilizi kwa ajili yako wewe. Umwahidi sijui utampa vikazi, utamlipa sijui kila siku shilingi 10,000, sijui atalala nyumbani kwako. Tokea lini mambo hayo?
Mimi nimemtafutia kazi tu wawili.
Wewe ulinifuata mimi kwa niambia kama dadangu umemtafutia kazi? Ulinifuata? Nakuuliza. Mbona unaleta uswahili wewe?
Sikuwa na maana hiyo.
Uko na maana gani? Sasa sikiliza, mimi siwezi kukaa mbali na dada yangu. Yule sister wangu mimi sio dada yako wewe akuhusu. Alafu kibaya zaidi ukamtongoza. Kwa hiyo unataka kumtoa dadangu aje kuishi kwako ili ule na vitu vizuri, si ndio maana yake?
Sina maana hiyo.
Huo ubaya unaleta ubaya, wewe mwanetu unaleta huo ubaya huo. Mimi sasa sijapenda. Wewe unazingua. Unajua kama unazingua.
Blaza, tusifike huko.
Tusifike kwa kitu gani?
Tusifike.
Unazingua.
Wewe nitakuzingua jua baso.
Basi fresh mwanangu.
Ukirudia siku nyingine mwanangu nakuzingua.
Haya mwanangu, yashaisha mwanangu.
Umenisikia mwanangu? Nitakuzingua.
Nisamehe basi mwanangu.
Afu jifanye unanijua sana mwanangu, nitakupiga mikanda wewe. Acha kumzuia sisteri.
Fresh mwanangu.
Jikatae.
Ila mwanangu leo uache. Unalala chumba kimoja na dada.
Niache nini sasa? Acha kunizoea mimi wewe.
Aha. Vipi dadangu, unanionaje?
Yaani umependeza kakaangu, umedamshi hatari na hizo nguo.
Acha utani, nimedamshi.
Yaani umedamshi haki ya Mungu kakaangu.
Sasa dadangu, mimi naingia zangu kazini. Kama unavyojua tena kazi nilitafuta na nimeipata. Sasa ndo muda wangu na mimi kwenda kuonyesha watu kazi.
Basi kakaangu, nenda kazini lakini uache mapepe yako.
Sawa.
Maana wewe mkorofi mkorofi kama nini? Mimi nakuombea tu dua kakaangu, yaani kazi iende hivi iwe minyoka.
Wewe mimi uniamini?
Na kuamini lakini ndio uache mapepe mapepe.
Mimi mapepe naacha na kisha dadangu mshahara wangu wa kwanza na kuchukulia chumba kizuri hapo unaniacha mimi naenda kwenye chumba chako.
Sema kwa kakaangu.
Haki ya Mungu tena.
Basi ndio hivyo, kuwa makini kunapoenda kakaangu.
Poa basi baadaye.
Ah.
Maana tena hii siku mbili ndo narudi huko.
So umepata kazi, kile kidemu chako kinakuchuna chuna, mimi sitaki.
Hebu niamini bwana.
Na kwa nini basi bro?
Siku mbili nyingi dadangu, kuwa makini hapa.
Sawa.
Kuwa makini hapa. Sawa?
Nimekuelewa kaka.
Poa basi baadaye basi.
Ah.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba kimoja. Dunia ina maajabu yake. Chorohunter na dada yake ndani ya chumba kimoja.
Hivi kweli kaka yako kweli kapata kazi?
Yani mtu na kaka yake wanalala
Hey, kakangu amepata kazi na mimi.
Da.
pamoja, na dada yake akileta mwanaume,
Kweli nikumisi sana.
Nimekumiss pia basi.
mwanaume, mwanaume, kaka yake anamfokea.
Nakupenda.
Na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, Yani mtu na dada yake wanalala pamoja.
Nimesikia kwamba umepata kazi jamani.
Kama unavyoniona mpenzi, nimepata kazi, nashukuru Mungu. Nimeanza kazi leo siku yangu ya tatu. Nipo kwenye malindo hapo kama unavyoona.
Wacha. Sasa unajua ni mpenzi wangu.
Ndio bibi.
Pambane bibi. Sawa. Ndo maisha, ndo mwanaume, pambana. Leo umekuwa hivi mlinzi, kesho kuja kuwa askari.
Bibi bana cha utani. Utakuwa askari kweli?
Hata mwanajeshi unakuwa.
Mwanajeshi? Ah, wanajeshi kazi bana, wana staili zao zile, mguu pande. Mguu pande.
Acha bwana baby.
Ah, asante sana baby, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Uwe tena.
Nipo kazini kwa muda wote inabidi niwe take care. Niwe makini hapo. Masiala tu vitu vikiibiwa kwa kazi yenyewe hamna na mshahara tu upate mbele tunabaki pale pale kwenye chumba kimoja. Baby, wewe nenda niache mimi nifanye kazi.
Amina. Haya basi.
Natamani bibi wangu baki. Nachanganya muziki.
Utafukuzwa kazi kilanga hicho.
Sina hapa tu.
Usha bosi wako.
Ai bwana. Baby, nenda basi, lakini usiku tu tuna chat kidogo hapa, kuna mbu wengi, si unaona migomba hii au tuongee tu kidogo bibi yangu, unajua tena.
Okay baby, bye.
Kwa makini kwa baby, usinisaliti mimi, unajua tena nipo na migomba, siwezi kukusaliti kwa chochote.
Sawa kipenzi.
Okay baby. Ah, kazi sasa. Maya. Maya. Vipi? Vipi?
Kaka.
Niambie. Shwari.
Shwari, mbona umerudi mapema?
Mbona funga mlango?
Hamna, nimefunga tu.
Kuna kitu nimekuja kuchukua, nimekuja mara moja nataka nichukue kitu na ondoke zangu.
Kitu gani niagize? Naenda kukichukua.
Ah bana usi.
Kaka, umesema siku mbili unalala huko kazini, mbona umerudi saa hizi?
Sasa kwani unanikataza wakati chumba nimepanga mimi mwenyewe? Vipi kwani? Kuna nini huko ndani?
Hamna kitu bora.
Wewe pitaje pitaje? Unaingiaje eneo langu la kazi bila taarifa yoyote?
Kumbe ndugu yangu sasa hivi umpata kazi?
Nimepata kazi. Au unafurahi kuniona mtaani vile ninapotangatanga mnanicheka au sio?
Sijamaanisha hivyo.
Una maana gani?
Kwa hiyo askari ama ni korokoroni?
Dogo, mbona unaleta dharau? Alafu upo katika himaya yangu, sehemu yangu ya kazi. Unajua nitakufanya kitu kibaya.
Wewe unalinda huku, wenzio wanakusaidia kulinda nyumbani. Yaani ninachomaanisha ndugu yako yuko na mwanaume ndani.
Wewe. Wewe. Nangu kuna mwanaume ndani? Bosi. Bosi. Ah, mimi naondoka. Kwa hiyo mimi nasema naenda kazini, kumbe unakuja unafanya upumbavu kama huu, si ndio? Eh?
Ah kaka.
Unaingiza mwanaume katika chumba changu mimi.
Hapana, kaingia mwenyewe.
Wewe mpumbavu wewe. Wewe usinijibu ujinga. Kumbe kule ulikuwa unakosa nafasi. Eh, kule ulikuwa unakosa nafasi.
Hapana.
Tumekuja tumehamia hapa.
Hapana kaka.
Nimekupanga kila kitu asubuhi. Kila kitu nimekwambia. Afu kumbe wewe unakuja unaingiza mwanaume ndani. Dadangu. Na nilikwambia mara ngapi achana na masuala ya wanaume, nimekataza mara ngapi wewe? Na kuna unamng'ang'ania yule kijamaa, kwani kuna unamng'ang'ania sana yule jamaa mimi? Eh?
Sasa kwani kaka mimi kila nikiona mwanaume unanikataza ili iweje? Unanitaka wewe au? Mimi kila nikiona mwanaume nongwa, kila nikiona mwanaume nongwa, kwa nini lakini?
Unasemaje?
Nimechoka kila siku wewe, kila siku wewe unanitaka au? Nini? Labda unanitaka, labda nisemaje, unanionea wivu kwa kila mwanaume ili iweje?
Yaani mimi nikutake wewe. Maya. Maya unanijibu mimi upumbavu?
Labda unanitaka. Kaka, unanipiga mimi.
Pasua mimi wewe, nitakupasua.
Kaka, unapiga sasa mpaka unanipiga. Sasa unifuatilia niache na maisha yangu. Lazima sasa. Lazima unakonitafune wewe. Wewe kaka mbaya.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea.
Sasa ya maisha mpaka lini dadangu? Ina maana tutakuwa tuongee humu ndani. Kosa ni la kwako. Sawa basi mimi nimekukosea, naomba samahani. Na ndio maana hata yule mwanaume sikumfanya chochote. Ila wewe umekosea kumuingiza mwanaume ndani na kulala naye. Hiki ndio ulichokosea. Naomba basi unisamehe dadangu. Eh? Naomba basi unisamehe. Ushanielewa? Kwa sababu wewe umefanya kosa. Utamletaje mwanaume ndani? Wewe mimi umenikosea na kukupiga ni wajibu wangu. Sasa umenikasirikia muda wote manake ni? Na wakati tunakaa chumba kimoja humu ndani. Kwa hiyo ukitaka wewe ukikosea tu basi mimi nikuchekelee. Ukikosea nikuchekelee. Utaingizaje mwanaume humu ndani? Tena unakuja unalala naye mpaka asubuhi. Si unanizalilisha mimi wewe? Hapa tumehamia tu juzi juzi lakini unataka kunizalilisha. Manake ni? Acha ujinga.
Tatizo kakaangu anapenda sana kunifuatilia. Alafu mimi sio mtoto mdogo.
Mimi kukufuatilia ni haki yangu. Na lazima upite katika sheria zangu. Mimi nikisema nikuache kila mwanaume utakuwa naye. Kwa hiyo mimi niache nikufuatilie mpaka maisha yetu yatakavyonyoka. Sasa hivi hatuna sisi uwezo. Angalia maisha yenyewe yalivyo. Unaingiza mwanaume, unalala naye mpaka asubuhi. Kwa hiyo mimi kupata kazi ya ulinzi, wewe ndio unafanya unapata nafasi ya kujiachia. Eh? Mbona ubadiliki? Hapo sasa hivi naona kabisa unakuja hivi na manjojo yako. Badilika, mimi sitaki hizo mambo. Unanielewa? Hapa tusameane, yaishe, tuendelee na upendo kama kawaida, tunapendana kaka na dada, tukipata ugali tunakula, mchunga tunatafuna. Sawa.
Sawa.
Nisamehe.
Nisamehe kaka.
Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala.
Oa, mimi niliwaambia Arsenal hawezi kuchukua ubingwa.
Bingwa, yani bingwa Man City nafahamika kila mwaka, yani si mfululizo, back to back. Trophy inabaki pale pale City. Sijui mnanielewa.
Man City mtu.
Cholo. Vipi mjomba? Fresh vipi mwanangu?
Kama sawa shwari.
Shwari wangu nawaka tu wangu. Cholo.
Unaitwa nani mwanangu?
Wangu mimi Dancho, nijui mwanangu?
Ah, Dancho.
Mimi mwana kujua mwanangu Cholo.
Safi, mchangamfu sana.
Ah, wewe si Cholo mlinzi?
Ndio mimi.
Unakaa chumba kimoja na dada yako? Cholo mwanangu, sema wewe mbaya.
Kwa nini?
Cholo mwanangu, nakula dada yako tu. Ah, mbaya.
Hivyo
Unajua tena maisha yalivyo.
Maisha kama haya kutangatanga nimeyachoka. Hivi tutaishi mpaka lini hivi?
Mimi tatizo namuogopa sana kakaangu.
Hebu fikiria. Kweli mimi nakufumania na kakaako?
Hamna, ilitokea tu bahati mbaya.
Kavipi mimi naomba tuachane.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, mimi nakupenda sana. Mimi siwezi kuachana na wewe. Dunia nzima nakupenda wewe tu peke yako.
Kwani kakaako ana kitu gani? Na mara ngapi nakwambia uje kwangu hutaki? Tutaishi hivi mpaka lini?
Sana lakini kwetu si ulikuja, kwani lazima nije kwako?
Basi sawa. Wewe nenda, nitajua mimi cha kufanya.
Umenisamehe lakini.
Mimi nikusamehe.
Basi nakupenda sana mpenzi.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Oh, karibu.
Asante.
Kwema?
Kwema.
Karibu.
Asante. Nimeagizwa hela ya maji.
Hela maji?
Eh.
Shilingi ngapi?
7,000.
7,000?
Eh.
Ni maji yametumika sana. Hatuna jaba, hatuna hata pipa. 7,000.
Utajua wenyewe.
Maya. Dada Maya.
Eh.
Kuja angalizie kijela hapo hapo kilete. Mimi sana sina. Nashangaa mimi imekuwaje mpaka inakuwa 7,000. Tete.
Hela yenyewe hata hakuna.
Hakuna?
Eh, nimeangalia kwenye mabegi yako sijaiona.
Ah, sasa dada. Unanisikia? We dada. Dada.
Abe.
Kamwambia dada yako hivi, baadaye nitakuja huko kuzungumza naye. Sawa?
Haya.
Wewe twende ndani.
Zingatia maokoto. Nifa.
Abe.
Vipi mdogo wangu?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Mzigo wangu kwa kwenda kutuma jana.
Hakunipatia, alisema atakuja mwenyewe muongee.
Hivi ana kichaa yule mkaka ama?
Sijui. Alafu dada. Yule ni mtu na mpenzi wake, mtu na kakake.
Kuna nini tena?
Mazingira niliyowakuta yananitatanisha.
Yapi?
Kaka mtu ana kanga kiunoni, dada mtu anatoka na kanga moja ndani. Afu mule sidhani hata kama kavaa chupi wale wapenzi wale. Afu na wewe kwa nini upangishe mtu na kaka yake chumba kimoja?
Makubwa ndio kwanza unaambie. Si mtu na dada yake tu, kwani kuna nini mdogo wangu?
Hata kama.
Eh?
Odi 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 odi. Odi. Sasa
Safi.
kwema?
Safi.
Dadangu samahani bwana. Jana ulimwagiza ndugu yako hapo aje kuchukua kipesa cha maji, lakini jana sikuwa vizuri dadangu. Kwa nikasema nikiamka nije kwanza kukuona kabla sijaenda kibaruani. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie, ndani ya siku mbili hizi nitakuletea kipesa chako.
Habari hizo sitaki hata kuzisikia. Sijui umenielewa? Mimi nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu. Sitaki kusikia habari za mshahara wala za nini. Leo leo nataka pesa yangu.
Dadangu, leo itakuwa ngumu sana. Nitakudanganya. Si unajua tena mazingira yetu kule ya kazini na kazi zenyewe za ulinzi hizi. Mshahara mwisho wa mwezi tarehe 30, lakini upate kuja kupata tarehe 6 tarehe 7. Na hela yenyewe nusu. Kwa hiyo mimi nasema nikipata yote nakuja na clear kila kitu. Watu usijali.
Wewe usiniletee habari hizo mimi. Ulinzi wako na mimi wapi na wapi? Eh? Tunalinda wote. Ile nyumba umesikia ulinzi ile? Ujue ile nyumba babangu kapata shida.
Unajua alifanya kazi gani mpaka akajenga ile nyumba? Tafadhali eh? Tena tafadhali sana. Naomba pesa yangu. Sitaki habari za kusikia za mwisho wa mwezi wala kati ya wiki. Kwa ajili gani siku zote usiweke 100 100? Alafu wewe yule ni dada yako au malaya mwenzako?
Dadangu, mbona umefika mbali sana? Yule ni dadangu, sio malaya yule.
Hivi dada yako unaweza kukaa naye chumba kimoja? Alafu mnatoka asubuhi nasikia dada ana kikanga, wewe una kikanga, sijui huyo dada kama hata ndani kichupi kakivaa. Hivi watu wanawachukuliaje? Nikwambie kitu, ile nyumba baba yangu unajua amejenga kwa kupitia njia gani? Usitafute apate moto kwa alipo eh. Tafadhali. Naomba huyo malaya yako mle ndani atoke. Sitaki nimuone malaya mle ndani.
Dada.
Kama umeshindwa tokeni wote.
Dadangu, mimi mbona nakuheshimu sana? Alafu mbona unafika mbali sana? Wewe nimekwambia ni dadangu. Kukaa naye chumba kimoja sio kama mimi napenda. Ni hali tu ya maisha, hali ngumu. Ndio maana sasa hivi nimejitoa nimeenda kufanya kazi ya ulinzi, nikipata hata mshahara nampangia chumba chake. Sasa hayo maneno yanatoka wapi dadangu? Unanipa maneno makali. Hizo si shutuma mbaya hizo. Ina maana mimi niweze kulala na dadangu kweli inawezekana iko kitu hiko? Wewe uogopi? Wewe ni aibu. Dadangu, niheshimu na mimi nakuheshimu bwana. Huko ulipofikia sio pazuri. Mimi nakutafutia hela yako basi leo leo mimi nitakuletea pesa yako.
Hey! Wapi chumba kimoja na kakake?
Zambi last man fly. Yo, yo. Kweli dunia ina maajabu yake.
Hii, dada. Dada unakaa uchi. Jamani, dada subiri basi dada. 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 Dada jamani dada. Dada. Dada inapita je. Dada acha.
Odi. Odi.
Nani tena?
Nani si utoke? Sasa hivi.
Salama.
Mambo.
Poa.
Huyo kakako nimemkuta.
Kakake bwanake.
Mimi sikai na bwanangu, nakaa na kakaangu.
Niliwaambiwa leo ndio nimehakikisha. Huyo sio kakako, huyo bwana wako. Asojua hapa nani kaunaishi na bwana wako? Nataka pesa yangu ya maji. Maana wote mnahusika, wote sina kama ndani.
Hiyo hela yenu mimi sina.
Kama huna
Msubirieni huyo choo arudi ndo awape.
tunamsubiri hapa tuondoke mpaka choro afike hapa.
Msiondoke, kaeni.
Ndio tunakaa. Hey, hauna hata haya, chumba kimoja na kaka yako.
Vipi vipi vipi? Kuna chumba kimoja tena na kaka yake. Dada vipi? Wewe vipi dada?
Si hao washamba hao.
Poa shwari.
Utawala niambie.
Poa.
Naona mpaka nyumbani tunakuja kuifuata hela yako, au sio?
Mtu chake.
Najua kama mtu chake. Sasa sikiliza, mambo kidogo yalikuwa magumu. Ile juzi ilibidi nikuletee pesa yako lakini mambo yakaingiliana. Nikaingia zangu kazini. Kazini ndio nimekaa usiku hii miwili na nusu ndio naingia leo nyumbani. Kwa hiyo pesa yako mimi nitakupatia.
Habari za mshahara wako na mimi kodi yangu ya maji hainihusu. Mimi hapa nataka pesa yangu. Unasikia ngapi kila siku kalenda tu?
Sitokee ile juzi pesa yako mimi nitakupa. Hali sio mzuri kwa kazini. Mshahara hapa mimi nahisi tutatoka tarehe 7 au tarehe 9 au tarehe 8.
Ulinzi tunalinda wote. Ulinzi wako wewe na mimi hata unihusu babangu. Ila mimi hapa nataka pesa yangu tu.
Dadangu, kwani si unanidai 5,000 tu ya maji?
Umeiona ndogo, mbona hujanipa siku zote?
Ndio kwa kumkusanya hadi mdogo wako mpaka kuja kunifuata nyumbani kweli unanidhalilisha dadangu.
Mtu chake. Mimi nataka changu siku zote hata ujiongezi mtoto wa kiume. Ndio maana unakaa humu ndani na odemu wako. Unasema dada yako. Dada yako anaweza kukaa naye chumba kimoja.
Mimi udemu wangu wakati huu dadangu. Sikiliza bwana nikwambie dadangu bwana. Hapo umekuja kudai bili ya maji, umekuja kufuatilia vitu vyangu mimi mwenyewe na maisha yangu. Eh? Hebu kuwa mstaarabu kidogo, kuwa na heshima bwana. Mnakuja hapa kabisa mnakuja mnashambulia na maneno kama hivyo, majirani mimi wakinisikia wanafikiri wananifikiria vipi?
Kwani siri? Mtaa wote wanakujueni humu ndani. Nyumba yetu unaitia nuksi, dada na kaka chumba kimoja.
Hebu dada nenda ndani kwanza. Tufanye hivi. Mimi hela sina ya kukupa wewe leo na maji hakuna kukata. Hela yako nitakupa. Nikipokea mshahara nakuja namaliza hadi mwezi ujao nalipa.
Nyewe nendeni.
Cha muhimu hapa nakata maji na pesa yangu nataka. So nikikata maji ndio pesa ulipe. Sijui umenielewa? Pesa yangu nataka.
Wewe bwana, unachokitafuta ni shari. Sababu sasa hivi hapa unataka hata kuamsha mashetani. Alafu unajua kabisa hapa nimevaa vazi ya serikali. Sitaki kufanya kitu kibaya. Wewe nenda bwana. Usikate hayo maji, wewe ache kama alivyo. Wewe nenda lako nitakuletea.
Serikali utakuwa wewe. Serikali gani korokoroni wewe? Serikali wewe kunguru. Serikali gani una hata mkanda baba yangu?
Sawa.
Lo!
Sawa.
Hem, tondoke mdogo wangu.
Chefu.
Chefuka mwenyewe, muangalie mbichi wake mbaya. Nakuja kumtiatia nuksi tu. Kazini nuksi hapa, nuksi. Pumbavu. Yaani hela ndogo mimi inanishinda hivi hizi kazi zingine za kijinga hizi. Yaani mshahara mnapo mpaka tarehe 10 maana yake nini? Yaani 5,000 inanishinda hivi mtu wa kiume. Ah. Na vipi umepika bado?
Bado.
Hela hamna.
Ndio.
Ah!
We malaya.
Malaya nani?
Wewe hapo.
Mimi malaya au vipi?
Eh, we malaya unaaja kakako.
Sasa mimi navolala na kakangu kinachokuuma nini?
Wanaume wengine hujawaona. Si aibu hiyo.
Sasa kama nimeamua kulala na kakangu kinachokuuma wewe nini?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwenye nyumba pale.
Kama mtoto mwenye nyumba maisha yake si yanakuhusu.
We, Nataka hivyo hivyo.
Wewe unatakaje? Anaona dada yako na unaona nini? Sasa unapenda kufuatilia maisha yake.
Nenda huko. Nenda.
Mwache. Mwache, ondoke.
Kwani malaya yote.
Malaya mwenyewe mshenzi, ni kazi za kufanya hauna na dada yako yenyewe mwembamba kama mtu ananiliu.
Hivi wewe lakini utabadilika lini wewe wifi yangu eh? Kupigana hapa kama mtoto mdogo ndio nini nakuuliza? Eh? Hivi utabadilika lini wewe mpaka kiatu changu umekata?
Wewe na wifi yako na tena ukome wewe mbwa, umesikia? Mimi sio wifi yako tena, fanya mambo yako. Sijui umenielewa? Eti wifi wifi, kila ukiniona unaniita wifi, mimi ukome. Mimi sio wifi yako, fanya mambo yako. Mshenzi ninaoni taya wifi unanigombeleza ugomvi, wewe ugomvi unakuhusu mpaka unanigombeleza, unajua tunagombeleana nini mimi na wale au tena unikome. Fanya mambo yako. Mshamba nini wewe? Chizi nini? Wifi wifi, mimi wifi yako na shida ya wifi au?
Kilanga changu kimenikosa.
Hatari.
Cholo, nimekuja hapa nimechoka. Nimechoka na vitendo vya dada yako, nimechoka.
Tatizo nini?
Dada yako nimemkuta huko anapigana na mgombolezea, ananitukana kila matusi. Kwa mimi dada yako nimemfanya nini lakini? Eh?
Ina maana unataka kuniambia dada yangu huko ameanzisha ugomvi?
Ndio, alianzisha ugomvi lakini mimi nishamtetea.
Kwa hiyo nashukuru sana mpenzi wangu. Alafu usipende sana kumsikiliza yule anachokizungumza. Yule mimi dada yangu. Alafu mimi ananisikiliza. Ushanielewa? Wewe nenda naye taratibu atakuelewa tu, lakini unavyosema kila kitu na panic mpenzi unakuwa unanikosea hata mimi unanikatisha tamaa bwana.
Mimi naumia.
Usiumie basi, usiumie sawa mpenzi wangu. Twende ndani sawa eh?
Haya haya. Mwende ndani wapi?
Sister vipi?
Vipi vipi mwanzo wa ugomvi?
Sikiliza bwana. Alafu nasikia kumeanzisha vurugu. Kwa nini unakuwa unaanzisha vurugu huko mtaani?
Kwa hiyo wifi yako wewe ndio mbea au? Au ndio umekaa anafuatilia mimi maisha yangu?
Sikiliza, so umbea. Huyu kaja kunishtakia ulichokifanya. Alafu umemtukana katika kugombelezea. Bila uongo usinge ungepasuliwa.
Kwa sababu simpendi. Alafu pili haendani na wewe hata kidogo. Mwanamke gani? Mwanamke kama shetani, mwanamke hata haendani na wewe, mwanamke weupe umempalama kama jungu la ugali. Eti mwanamke. Ana mwanamke gani huyo?
Sikiliza sister, unazingua. Alafu uje unanikosea, unanivunjia heshima. Mimi ni kaka yako. Kwa unapaswa kuna sehemu unaniheshimu, kuna sehemu level unisikilize. Alafu haya masuala kumshtakia, kwani kumfanyia kama punda maana yake nini? Ina maana mimi asinifuate mimi mpenzi wake hapa nyumbani. Alafu kichumba cha ng'ombe nimepanga mimi mwenyewe, so wewe hujapanga. Ushanielewa? Kwa hiyo nina uwezo wa kufanya chochote na mpenzi wangu, so wewe.
Wewe mbona unaingilia mapenzi yangu? Unanisema kabisa mimi nakaa kusikiliza. Kwa hiyo wewe hutaki mimi niingilie mapenzi yako au?
Kwa hiyo unalipiza au?
Eh, ndio nalipiza. Sasa na mwanamke wako simtaki.
Sikiliza bwana, mimi sitaki maamuzi yako ya ajabu ajabu, niache bwana.
Amwingii ndani. Na wewe uondoke. Kwanza wewe umbea tu.
Nahisi umeshuhudia, si ndio? Nahisi umeshuhudia dada yako anavyomdhalilisha, si ndio? Eh? Nahisi umeshuhudia. Hivi unataka mimi nifanye nini?
Kulala na dada yake.
Hata mimi nakupenda wewe.
Wewe maisha ya kweli jikatae, ondoka hapa. Mimi sio wifi yangu na wewe ingia ndani wewe vipi wewe? Hapo ulikuona
Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea na kaka yake.
Wewe vipi? Hapa si njiani, nipishe nipite basi. Mbona nizuia?
Pita.
Mkuja kishari sio? Alafu kinachofanya unaniziba mimi njia ni kitu gani? Kama pesa yenu ya maji si nishalipa, tatizo nini sasa?
Kwani wewe hujui?
Nini?
Mwanaume una hata haya, usiona vibaya. Yeah. Kwa hiyo hujaona wanawake wengine wote huko mpaka unatoka na dada yako?
Hivyo mtoto umetumwa eh? Umeagizwa? Alafu aliyekuambia mimi natoka na dadangu nani?
Kwa unafikiri mtaa hujui? Kila mtu anajua kama unatoka na dada yako wewe.
Au kwa kuwa naishi naye katika chumba kile kimoja ndio unajua mimi natoka na dadangu?
Eh, unatoka naye.
Sawa. Haya kuhusu basi. Ya Ngoso mwachie Ngoswe. Alafu wewe mtoto mdogo mno hata baba shingo huja kutoka. Kwa nini unafuatilia watu wazima? Wewe si mtoto mdogo wewe. Acha kufuatilia maisha yangu. Sitaki. Tena ukome kabisa. Jiheshimu.
Mimi sitaki.
Nini?
Mimi sitaki.
Hutaki nini?
Kwani wewe hujui au?
Sijui hutaki nini?
Mimi sitaki ukae chumba kimoja na dada yako.
Jamani. Wewe vipi huyu? Wewe umeagizwa? Eh? Ah, nimekuelewa, naomba niondoke zangu. Mtoto vipi huyu? Taka kupigwa nao nini?
Na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja.
Sema umezingua bwana sisteri, ugali umepika kama vile ugali wa nini bwana, kama ugali wa mtoto mdogo. Ana umepika rafiki yangu kama vile umejipikia peke yako, maana yake ni?
Yaani unapenda kulalamika kwenye masuala ya kula, mimi sipendi kama wewe.
Ah, tubinge.
Ah, mimi nakula bwana. Hiyo tubinge ndo kauli gani ya kiume? Wewe bwana.
Kubinga maana yake kula.
Wewe umesikia wapi?
Umesikia wapi?
Ila nimesahau kutia pilipili.
Usijali.
Lazima nisikia.
Nini tena?
Amna, tuendelee.
Kula sasa moja hiyo njaa. Kata tonge kula. Kana njaa muda mrefu sana. Kwa maisha yetu, unajua. Na dagaa kuja kuliuka. Wewe. Wewe. Wewe sister. Vipi? Ha? Nini? Mbona tapika?
Najisikia vibaya.
Pole.
Najisikia kizunguzungu.
Kizunguzungu? Jamani. Pole. Twende ndani. Twende ndani, nyanyuka.
Najisikia kizunguzungu. Nibebe.
Nakuja. Vipi shehe?
Ah, safi kwema.
Kama kawaida.
Ah, kama kawa.
Ndio.
Ah, safi.
Vipi habari?
Bwana umeniona hapa? Mguu wa kwako.
Ah, mgeni wangu.
Eh, mgeni wako mimi.
Sawa. Tuingie ndani tuzungumze.
Hapa hapa kunatosha ndugu yangu.
Basi ngoja nichukue simu.
Ah, sitaki nikusumbue ndugu yangu. Hapa hapa tusimame naongea fresh.
Tunasimama.
Tunasimama.
Sawa, lete mpya.
Sasa ndugu yangu, Kuna kijana hapa kapita pita kaona koo.
Koo?
Koo. Yaani inamaanisha kwamba nimeleta barua ya posa.
Barua ya posa?
Nimeleta barua ya posa.
Kwa ajili ya nani?
Vumbi. Maya.
Maya dadangu mimi?
Dadako huyo huyo Maya.
Basi njoo ndani tuzungumze.
Sitaki hata mambo ya mengi, hebu nikupatie mzigo wako mimi.
Sogea basi hapa.
Wewe chukua tu mzigo wako. Mimi nishamaliza kwangu shehe wangu, mimi naondoka.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume,
Dadangu. Maya kaletewa posa. Haya bwana.
kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia.
Shoga yangu, hayo mambo kupigana umeanza lini?
Kwa nini?
Si nimekuta siku ile mnapigana mengumi.
Shogangu wewe acha tu. Yule mdada mimi ananikela, kanikaa hapa.
Kwani wakufanyaje?
Anakaa chumba hiki kimoja na kakake, na kuna siku nilienda pale kwao kufuata hela ya maji, dadangu alikuwa anawadai. Kaka mtu katoka na kanga moja, dada mtu katoka na kanga moja.
Kwani hapo kinachokuuma kipi?
Huoni kama tatizo hilo?
Sasa si muda wa kulala.
We naye hivi umenielewa?
Nakuelewa ndio.
Mi sitaki kuona ile yale, sipendi vile. Na wakiendelea vile nitaambia dadangu awafukuze.
Au unamtaka?
Namtaka wapi na wewe shoga yangu?
Muone kama mwenyewe ile hesabu.
Tuache tu, tuendelee na mada zingine. Demu wako yupo?
Mimi naishi na demu wangu, naishi na dadangu.
Basi huyo huyo yupo.
Hayupo. Unasemaje?
Niko na shida mara moja tuongee.
Mimi?
Eh.
Sawa, zungumza na kusikiliza.
Nataka tuingie ndani.
Tuingie ndani?
Mm.
Ni mazungumzo gani mpaka tuzungumzie ndani? Zungumzie tu hapa, mimi nakusikia. Lakini tunaweza tukaingia ndani tukazungumza. Hapa hapa tuzungumze.
Ungenisikiliza basi, nataka kuongea nini?
Poa, mimi nakusikiliza hapa ongea. Lakini siwezi ukaingia ndani yetu tuzungumze. Tuzungumze nini ndani mimi na wewe?
Mara moja tu.
Zungumza hapa, mimi nakusikia. Sio mpaka uingie ndani. Alafu mbona nifuatilia fuatilia sana mtoto kama huna chochote cha maana kwangu mimi? Sitaki unifuatilie. Mbona kitu gani kwangu mimi? Unanidai? Eh? Unanidai mimi nadaiwa hapa? Sidaiwi chochote. Sasa kwa nini kila siku ukiniona unanifuatafuata? Kwa nini leo unakuja mpaka hapa nyumbani kwetu? Unataka nini? Una shida gani umetumwa? Eh? Sinakuuliza.
Kuna kitu tu nataka nikwambie.
Nakusikiliza.
Mimi nataka tuingie ndani.
Mimi ndani hapangiliki. Zungumza hapa kama hutaki chapa lapa ondoka.
Ah! Mama! Ah!
Nini?
Mdudu.
Mdudu? Nini?
Mdudu kaniingia.
Mdudu kakuingia. Ah, subiri basi.
Mdudu kaniingia kwa jicho.
Subiri. Subiri nipulize. Wewe mtoto, basi subiri kwanza, sio ngoja basi nikutoe mdudu jamani. Acha wewe.
Mama. Hisia zangu na mawazo yangu vilikuwa sawa kabisa. Sikujua kama utaniridhisha kiasi hiki. Nimefika nilipokuwa naenda. Umenifikisha.
Nimefika ulipokuwa naenda.
Mm.
Sasa basi ndio uchukue vitu vyako uondoke.
Unajitahidi sana. Siwezi kukuacha.
Huwezi kuniacha?
Mm.
Kwani mimi na wewe mtu na nani yake? Wewe sikiliza. Hili limetokea kosa. Umesema mdudu, mdudu umekuja nimekutoa mdudu. Bahati mbaya ndio imetokea hivi.
Bwana, useme hivyo.
Niache bwana, usishike.
Na hivi ni vidogo tu. Kuna vingine vikubwa vinakuja.
Amba basi niache, ondoka. Toka. Toka bana. Simkamba ondoka.
Au turudie.
Ah bwana ondoka bwana, nimekwambia ondoka.
Kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta
Toka!
Utapoa tu siku moja.
mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake tena chumba kimoja. Dunia ina maajabu yake. Cholo Anta na dada yake ndani ya chumba kimoja, usoni kama mgongo.
Mugi jamani. Mtoto naye mtu. Jamani, hapana.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu
Vipi?
Safi kwema.
yake.
Kwa wewe umechelewa.
Cholo Anta kulala na dada
Unajua tu mihangaiko.
Au sio?
yake.
Sawa.
Sasa umekaa hivyo sikuelewi.
Hamna siku sawa, tumechoka.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Usikupika?
Wewe tunakaa mtoto mdogo uelewi.
Niache, usinishike.
Bwana kaka, mimi nishakumisi.
Nini?
Mimi nishakumisi.
Acha habari zako. Usinishike bwana, niache. Afu acha mazoea. Acha mazoea. Hivyo vitu ukisema uvipeleke vinavyokupelekesha wewe, tutafikia tena pabaya, sitaki. Kama tulionjeshana, kama tulipameliana, sijui tulifanyaje, ilitokea bahati mbaya. Haitojirudia tena hiki kitu, sitaki.
Sasa ulituma unionjeshe asali au?
Nini? Asali? Wewe unaijua asali wewe? Wewe unajua utamu wa asali wewe? Kuna watu wanalamba asali hadi wanakufa. Kwa hiyo usijifanye ndio umeilamba asali. Kwa asali gani uliokuwa nayo mimi? Acha porojo hapa. Tuheshimiane.
Kwa hiyo kaka unanikazia.
Kuwa serious. Kuwa serious. Ili imetokea bahati mbaya tu dada yangu.
Sasa mimi ndo najisikia leo kufanya na wewe.
Mama yangu jamani. Dada niache basi, kwa masikio usiguse, lakini mbona kwa hivyo? Dada niache bana, usinishike.
Kweli dunia
Wewe hutaki kabisa.
Ndio sitaki, ondoka.
yake. Cholo Anta kulala na dada
Basi poa, mimi naondoka.
Poa, nenda.
yake.
Ndio naenda.
Tunaonana baadaye. Tu fresh tu.
Ndio usinifuatilie sana maisha yako.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia.
Najizuia lakini nashinda mwenyewe nakuwa na miss dadangu.
Tazama ndani ya chumba
Kweli wewe ni mwanaume uliokamilika. Kusema kweli ile siku uliniridhisha sana.
Hebu achana na ile siku. Hayo mambo yashapita kitambo. Mimi nishakwambia mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi. Mpenzi, kwema?
Cholo. Cholo, mimi leo unanifanyia hivi. Stop. Leo mimi unanifanyia hivi, si ndio? Eh? Hivi wewe mwanaume unataka nini kwangu? Nikupe nini? Kila kitu mimi nakupa. Upendo gani kwangu ambao upi ambao wewe umekosa? Eh? Dada yako anitukane na unifanyie hivi mambo ya ajabu kweli? Eh? Kumbuka nyuma ulipotoka Cholo, ulikuwa una kazi, ulikuwa una chochote, nimepambana kwa ajili yako. Leo mimi unanicheat, si ndio?
Hapana mpenzi wangu.
Alafu wewe stop!
Subiri basi baby.
Wewe si ulikuwa unagombana na wifi yangu kisa huyu? Kumbe ulikuwa unamtaka bwana wangu, si ndio?
Jiongeze.
Wewe usimjibu hivyo mpenzi wangu. Tafadhali naomba unyamaze. Baby.
Cholo, leo mimi unanifanyia hivi.
Baby, mimi sifanya chochote. Baby. Jojo! Wa Jojo! Subiri.
Achana naye.
Nini?
Achana naye bwana. Kwani mimi mwenyewe si ni mwanamke au?
Cholo.
Achana naye bana Cholo, mimi nakupenda eti.
Bana niache mzako bana, mimi nampenda mpenzi wangu Jojo bana.
Achana naye bana, usiondoke eti.
Mbona mwanamke una nguvu sana hivi lakini mbona kila kitu mimi naishawishi tu kama hivi.
Achana naye.
Sawa.
Mimi nakupenda.
Niache bana. Niache bana. Wewe unataka kutoka rudi huko. Jojo.
Aliyekutuma ulete barua nyumbani kwetu nani? Alafu bila kuniambia mimi mwenyewe ili iweje?
Maya, kwani kuna kosa gani mimi kuleta barua nyumbani kwenu? Na ukumbuka kabisa mimi na wewe ni wapenzi.
Kwa nini unafanya mambo makubwa bila kuniambia mimi mwenyewe ili iweje?
Maya, mimi sioni kama kuna kosa hapo nimekosea. Mimi na wewe ni wapenzi, tunatakiwa tufike mbali.
Kwangu mimi naona umekosea, sijapenda. Kwa hiyo unamaanisha ile barua yako umeleta unataka kufanyaje?
Maya, nimeleta barua nyumbani kwenu nataka nikuoe.
Mimi kuolewa sitaki na kuolewa bado. Sijui umenielewa? Wewe tu tafuta mpenzi mwingine ndio muoe, lakini mimi kuolewa kwa sasa hivi sitaki. Maana mtu hauna kitanda, hauna godoro, hauna chochote, upo upo tu kama kapuku, maisha yako yenyewe yaeleweke tu uje kunioa mimi kweli? Sio kweli.
Maya, wewe ndio kuniambia hivyo?
Lazima nikwambie haiwezekani. Sitaki kuolewa mimi sasa hivi. Unataka kunioa mimi sasa hivi liweje? Maisha yako hayaeleweki, unataka tanga tu kama mpuuzi mmoja tu eti uje kunioa mimi. Eti nataka nikuoe. Ile barua yako ulipeleka nyumbani kwetu, na kwamba kaichukue barua yako. Sina muda wa kuolewa na wewe. Sijui umenielewa?
Wewe Maya, mbona lakini unakuwa unabadilika sasa kama hii? Sikuelewi unajua.
Eti nabadilika, nimekuwa kinyonga au nimekuwa nani? Ndio hivyo, sitaki kuolewa, fanya mambo yako.
Maya. Maya. Maya, mbona unabadilika hivi? Kwa nini?
Habari ndugu yangu.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Natoka juzi.
Namshukuru Mungu.
Sasa ndugu yangu nimekuita hapa. Yule bwana kanipigia simu.
Ehe, hebu niambie.
Majibu yapo tayari.
We. Sasa tunafanyaje sasa?
Sasa hapo cha kufanya ndugu yangu, inabidi ukafate majibu mwenyewe.
Eh? Sasa inawezekanaje tena nifuate mimi mwenyewe majibu?
Ndugu yangu, mimi nilipokusaidia kunatosha.
Hapana bwana. Kicheko. Kumbuka wewe ndio mshenga wangu. Mimi na wewe ndio tunatakiwa tuongozane twende pale.
Kwa hilo ndugu yangu bwana, kurudi tena mimi pale utanisamehe. Kusema ule ukweli tu, mimi kwenda pale mimi siwezi tena. Kwa hiyo ndugu yangu, jikusanye jikusanye, wewe ndio ukachukue majibu yako.
Da. Basi sawa. Mimi nitaenda pale. Lakini nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa. Sawa. Haya, mimi naelekea hivi tena.
Hapa.
Yaani mimi sijaona kijana ambaye ana matatizo kama wewe. Yaani mimi nimekupa kazi, bado ukae kazini umekuja huku. Eh? Sasa lile lindo limeibiwa sasa hivi.
Boss, kumeibiwa tena?
Unashangaa nini?
Oh. Nisikilize mwanangu. Mimi nimekuja nyumbani hapa kuna vishughuli kidogo nimekuja kuvifanya. Muda si mrefu narudi na mimi sijatoka pale muda mrefu. Wameiba nini tena?
Hivi ndugu yangu mimi nikufadhili vipi? Eh? Nimekufadhili, nimekupa kazi, umeacha lindo, umekuja huku nyumbani kufanya nini? Na kule ulisema wewe utapiga masaa 24. Sasa bwana afande, kama nilivyokupanga.
Ndio.
Hii nyumba inahitajika ulinzi.
Sasa.
Kwa sababu mwenyewe yuko zake Saudi Arabia huko.
Wapi Saudi Arabia?
Saudi Arabia.
Uarabuni huko huko huko. Sasa.
Sasa nyumba yote ina mali. Kwa hiyo inahitajika ulinzi.
Sasa.
Na imani hutoniangusha ndugu yangu.
Siwezi kukuangusha.
Hutoweza.
Hiki kubwa tu nikutoe hofu, nikutoe wasiwasi. Mimi nitaifanya kazi yangu kwa ufasaha na kwa uaminifu zaidi.
Kweli?
Nitahakikisha kwanza hakuna hata nzi anayezurura katika ile eneo, sababu nao siku hizi hata nzi wanakuwa kama ma FBI. Kwa hiyo kikubwa tu uniachie funguo. Kabla sijaanza ulinzi wangu ninaingia ndani kila chumba mpaka chooni, kila sehemu nakagua. Nikitoka hapo nianze kuingia nje huko kote nakagua hadi kwenye imidizi mpaka juu ya paa kwamba hakuna kitu chochote.
Ondoa hofu. Hilo swala liko sawa kila kitu.
Basi utaniachia funguo
kuanzia kule nyuma mpaka nyuma ya geti kule.
Ndio.
Inabidi udumishe ulinzi.
Wewe mimi niamini sababu mimi mchana napiga sana kahawa. Kwa usingizi usiku sina kabisa.
Na usitie aibu.
Kwa hiyo hili swala mimi nakwambia limeisha.
Na usiku mtakuwa mnapishana mwenzio. Wewe utakuwa unapiga night kama hivi. Alafu asubuhi anaingia mwenzio.
Au usiku mmoja usiku miwili?
Usiku mmoja.
Mmoja.
Asubuhi anapita mwingine.
Sasa sikiliza, mimi nipe usiku miwili.
Nipe usiku miwili.
Nipe usiku miwili, yani mimi nitakuwa na adabu.
Bana usio kasinzia bana lindoni hapa.
Niamini mimi kaka, nipe usiku miwili na adabu. Na nitaifanya kazi vizuri, wewe niamini mimi.
Mwanangu. Ukinifelisha wewe na mimi umenifelisha vile vile kwa bosi wangu.
Brother, niamini mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nisipoteze muda sana. Mimi nikuache.
Sasa hamna hata silaha hivi, eh? Maana siwezi nikakaa tu mikono mitupu.
Silaha.
Mtu mimi ngumi sijajifunza bwana. Kidogo hata niwe na rungu au panga hapa. Mtu akija nakata tu shingo.
Sasa hiyo sio jukumu langu, jukumu lako wewe afande kuwa na silaha.
Ah, okay. Basi nitafanya utaratibu.
Kuna imani ulinzi utadumisha.
Usijali.
Mimi naondoka.
Wewe nenda, mimi ndo naanza sasa hivi.
Poa, nipe tano bwana. Poa.
Wewe usijali bwana.
Ah, fresh.
Nisikilize brother, nikwambie bwana. Mimi kuna vitu nimekuja kufanya mara moja tu nimekwambia. Mimi sasa hivi narudi tena kazini, naenda kuangalia mazingira kwanza yakoje.
Hivi unaona raha sana kuwa kwenye kile chumba kimoja, si ndio? Hivi pale ndani huo unafanya nini na dadako?
Mwanangu, unipa kazi tena unaanza kunichunguza na mambo yangu ya ndani. Mimi nafanya nini kwa nina dadangu? Si tunakaa mle ndani tunaishi tuna.
Ah, sawa, sasa basi mimi niambie, nimwambie nini bosi wangu? Kwa sababu kushaibiwa, lindo lipo wazi, upo huko nyumbani unafanya nini? Mimi nataka kurudishe gwanda zangu. Ufadhiliki, nimekufadhili ufadhiliki.
Ndugu yangu, mbona umefika mbali? Mbona siku zote wa masikini akifanya kosa moja ndio mnakuwa mnamhukumu moja kwa moja? Alafu kumbuka mimi bwana, mimi kijana mwenzio. Sikiliza ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Mimi hizo gwanda sitaki kurudisha na mimi nataka kazi. Na kuomba.
Hivyo unahitaji ufadhili gani ambao nikufanyie nini? Nimekupa kazi umechezea.
Sikiliza brother, mimi nakuhakikishia, mimi huyo mwizi namtafuta mpaka nampata. Haki ya Mungu, mimi nipe kazi, endelea kunipa kazi, niamini kakaangu.
Sasa mimi naondoka. Nikifika kule na wewe umefika.
Ndio. Sawa, mimi naenda kuoga sasa hivi. Wewe nenda, kabla hujafika mimi nishafika. Na nisi nitaanza kufika mimi. Nakuja. Tangulia. Ngoja basi, unaenda wapi jamani? Mpaka nimeka mikono hivi na maana hakuna kutoka. Nisikilize basi, usiondoke sawa, nisikilize. Naomba unisamehe basi, rudi tena mimi mke wangu. Afu kilichotokea siku ile bahati mbaya tu. Sijafanya naye chochote, mimi nakwambia mpenzi wangu. Yeye ndo alikuwa ananilazimisha, oh, sijui na maongezi na wewe tuongee kidogo. Mimi nikamwambia sikiliza nikwambie bwana. Huu sio muda wake, afu hapa sio mara pake. Lakini ni mbishi kweli yule mwanamke.
Cholo, unanifanya mimi mtoto?
Yes. Why?
Hivi wewe pale katika ile hali mlokuwa nayo, mtu atasema nyewe sio, yani sio wapenzi. Eh?
Sasa hapo mbona unaongea vitu ambavyo havipo? Alafu una ushahidi gani? Eh? Wewe unaona kabisa pale mimi nimekaza. Hata majani mtoto watu sijashikashika wala sijakata kata majani mimi pale. Na wala sijalembua wala sijalegeza lips. Mimi nimemshika wapi pale?
Hujamshika mikono, hujamshika mikono.
Yeye ndo kanishika. Alafu pale mimi nilikuwa natoa kwa nguvu akawa nimng'ang'ania. Ana nguvu ule. Alafu mimi sijamshika kwa mapenzi au yeye hajanishika kwa mapenzi. Pale tulikuwa tunaforsiana. Mimi nakataa na simtaki. Mimi nakupenda peke yako tu.
Naomba tuachane, na nishakwambia tuachane. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu.
Hapana, hapana, unanikosea. Hapana, nisikilize. Usipanic. Calm down. Kwanza leo umependeza, upo kama jelo. Alafu nataka kuondoka hivi hivi bila kuelewana. Nisikilize. Mimi nimejitahidi, ushaelewa, mpaka nimemweka sawa dadangu kiasi cha kwamba sasa hivi anakupenda, anakuita wifi, anakujali. Ushanielewa? Sasa tunakuja kuharibiana kwa ajili ya yule mdada tu. Yule mdada pale kanisimamisha, alikuwa na kwake kaongea moyoni, lakini mimi sijamsikiliza na sijamwekea maanani wala simpendi. Mimi nakupenda wewe tu mpenzi wangu, naomba unisamehe. Haki ya Mungu.
Sitaki.
Haki ya Mungu mimi sirudi tena.
Sitaki.
Jamani, mimi baba basi nini sasa nifanye nini jamani mimi ili uamini kama nakupenda?
Piga goti. Piga goti.
Ndio. Hapa mbele za watu.
Piga goti.
Watu wanapita lakini.
Piga goti.
Twende basi nikupige goti hata chumbani.
Hautaki eh? Piga goti. Piga goti. Oh.
Basi.
Basi baby.
Asante.
Okay.
Umenisamehe. Mimi nilikuwa najua tu unani challenge wewe. Lakini unanifanyia vibaya mwenzio.
Hamna baby, mimi nakupenda, kwa naomba usirudie tena.
Kweli. Basi usijali, sitarudia tena na kuahidi. Yule mwanamke yule nikimuona babani nitavomfurumusha na maneno atajuta.
Mchana mpaka kumtenda.
Njiani. Sio vizuri. Ah, sema kweli nilikuwa sijisikia.
Muongo.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake.
Baby, kwema.
Cholo. Cholo, mimi nimekukosea nini? Eh? Nimekukosea nini Cholo? Kuna kipi kwangu ulitaka mimi nikakosa kukupa?
Sikilize, vitu vya kuzungumza taratibu, usipanic. Alafu kuna vitu nilikuwa na discuss naye, nilikuwa namuelewesha vizuri lakini kashanielewa, hamna tatizo tena lingine.
Aha, lazima wewe amekuelewa, si mmetoka ndani. Cholo, unifanya mimi mtoto kwa mara nyingine. Cholo, nini ambacho kwangu umetaka mimi umekosa Cholo? Umetaka kuniomba msamaha sio muda kuhusu mwanamke. Leo naamua mimi tena kunifanyia hivi, si ndio? Cholo, wewe unanifanyia mimi hivi. Mara ya pili leo yaani unatembea na huyu mwanamke umetoka naye ndani kulala naye kweli? Cholo, kumbuka ulipotoka. Kumbuka mambo mangapi tumepanga mimi na wewe. Asante sana.
Ooh, zombie last man fly. Yo.
Hiki ndio ulichokuwa nakitafuta. Eh? Hiki ndio ulichokuwa nakitafuta na kuuliza. Nilikukataza mara ngapi? Acha kutembea na ule mpumbavu. Eh? Sinaongea na wewe. Umeenda umetembea naye, mwisho wa siku unakuja unaniletea mimi majibu hapa ya mimba. Ina maana umetoa mimba na Zefaso.
Unasemaje wewe mpumbavu?
Nasemaje? Ina maana kwani wewe ulichokileta hapa nyumbani unaleta mimba?
Unamaanisha nini?
Usinigeuzie kibao na akili timamu. Kumbuka siku zote ulizokuwa unaniforce nilikuwa sifanyi kwa ridhaa yangu. Wewe ndio ulikuwa unaforce. Alafu wewe si mwanaume wako Zefaso. Ina maana Zefaso ukataka kushare naye usindoka kutia mimba.
Kanitia mimba Zefaso, umenitia mimba wewe. Mimba umenitia wewe, mimba ya kwako wewe nishafanya naye zaidi ya mara 4 au mara 5. Zefaso nilipofanya naye katumia kinga. Mimba ya kwako wewe.
Mimba kwa mimi.
Ndio kaka.
Wewe. Wewe mtoto, acha masiara. Acha masiara, afu acha kunitia pressure sawa? Mimi siwezi kukutia mimba wewe dada yangu. Nakutiaje mimba? Nakutiaje mimba dada yangu? Acha ujinga. Nisikize nikwambie. Mimba sio ya kwangu. Mimba ya Zefaso. Natoka hapa namfuata Zefaso. Anaambie moja mpaka mbili. Kwa nini kakutia mimba?
Usimfuate, mimba ya kwako wewe kaka, ndio ishatokea. Usimfuate.
Hivi Mayo unamaanisha mimba ya kwangu mimi?
Haki ya Mungu, mimba ya kwako.
Mama yangu, mama yangu. Mama yangu. Kwa hiyo ina maana una mimba yangu?
Ndio kaka.
Una mjusi wangu?
Ndio, naona aibu.
Mbona uchulo jamani, mbona uchulo?
Ooh, zombie last man fly. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo anta kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja na dada yake.
Zefaso, najua unampenda sana dada yangu na umejitoa kwa kila kitu na dada yangu, ila nasikitika kukwambia huwezi kuwa na dada yangu. Tafuta mwanamke mwingine, lakini sio dada yangu.
Najua kabisa kwamba haikupasa kulala chumba kimoja na dada yako, na najua kabisa kuna vingi unaweza kuwa umevifanya, lakini mimi sitojali. Niko tayari kumwoa dada yako.
Kwa hiyo unamaanisha utamuoa dada yangu hivyo hivyo?
Ndio.
Sikiliza Zefaso. Hayo yote uliyosikia uliyoyaona ni ya kawaida. Ila kuna lingine kubwa sikupaswa kukwambia, ila inanibidi nikwambie. Dadangu Maya ni mjamzito.
Usitaki kuniambia kuwa ujauzito ni wa kwangu. Dada yako nilala naye mara moja tu na nilitumia kinga.
Ni kweli ujauzito sio wa kwako. Ujauzito ni wa kwangu.
Niko tayari kumuoa dada yako kwa chochote kile. Hata kama na ujauzito wa kwako niko tayari kumuoa.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Cholo antakulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea.
Twende ukaishi mpaka naomba nisamehe bwana, ukaishi basi.
Wewe, naomba usinishike. Nilipokupa moyo wangu uliuchezea na haukujali chochote. Sio kwamba fanya maisha yako nifanye maisha yangu. Kinachokufanya wewe unanifuatafuta mimi ni?
Sikiliza, hivyo vitu bwana vilitokea mistake tu, bahati mbaya. Mimi nipo sasa hivi na mimi kujenga katika njia yangu na mimi kae vizuri bwana. Mambo yasharibikaga kwa nyuma, basi tuyaache tuyapotezee, tujekee vizuri.
Cholo, nimekwambia sikutaki, sikupendi. Niache na maisha yangu. Vipi wewe? He?
Sikiliza mpenzi wangu, nikwambie. Mimi siwezi kufanya kitu chochote bila wewe. Na wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Kwani tusiyajenge maisha tukaendelea na maisha mengine?
Nimekwambia sikutaki, fanya maisha yako. Nielewe hapo.
Oya, mimi bado nakutaka na bado nakupenda. Alafu huwezi kuwa na mshamba wote zaidi yangu mimi, wewe mpenzi wangu.
Fyoko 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 fyoko, sikia. Wewe usinifanye mimi mtoto. Sawa Cholo? Usifanye mimi mtoto. Ule sasa hivi una demu wako, una maisha yako. Niache na mimi niwe na maisha yangu, sawa?
Sikiliza, mimi nakupenda mke wangu. Mimi naomba
Wewe unampenda nani? Usinishike. Yes, babe. Si huyu hapa ndio ule nakwambia kijana ambaye ananisumbua pia analala na dada yake.
bro, vipi niacha kushika tu.
Wewe nini?
Poa, sikiza nikwambia, afu achashaga shobo eti bro, mimi bro wako. Alafu si unakaga watoto wadogo ambea ambea, alafu nakuja leo kumbe unanichora. Kumbe ulikuwa unanichoraga, ulikuwa unamchukua mchumba wangu, si ndo maana yake? Usipende kufuatilia vitu ambavyo havikuhusu. Kashinde vizuri kule na watoto wenzio, sio mimi. Usichezee vitu ambavyo havichezewi.
Nasikia? Mimi nakujua kama wewe. Yaani ni mtata sana. Alafu mimi sihitaji ugomvi na mtu. Wewe si ndio unaishi chumba kimoja na dadako?
Kuna dadeki. Hii inauma hii. Lakini kwa nini poa tu. Ah, haina noma bwana.
Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja.
Maya, mbona umenyamaza sana tokea tufike hapa?
Sijui nianzie wapi Zefaso. Ukweli nakupenda sana. Najua na wewe unanipenda mimi sana. Ila mimi siwezi kuwa na wewe tena. Tafuta tu mpenzi mwingine.
Sasa tunaachana vipi wakati kumbuka kabisa tushaibiana vitu vingi mimi na wewe? Alafu leo inakuwa ghafla tu tuachane.
Kwanza nisamehe kama nikikosea. Mambo yote mabaya nimekufanyia. Naomba unisamehe.
Hilo mimi nishakusamehe.
Lakini mimi mjamzito.
Maya, ondoa wasiwasi kuhusu hilo. Hilo mimi nalifahamu. Nilionana na kaka yako akaniambia. Kwa hiyo nakuomba ondoa shaka kuhusu hilo. Ninachohitaji tu ni kuoa.
Kweli umekubali?
Ndio. Nakupenda.
Basi kama umelizia tena mwenyewe pia nimelizia.
Dada yake.
Nimekubali kuolewa na wewe.
Kweli dunia ina maajabu yake, yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume mwanaume mwanaume, kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke mwanamke.
Dada, hizo nywele unavyonivuta za uchungu.
Wewe na nywele umefumua tangia jana, nafikiri utakosa kuwa za uchungu. Hebu vumilia bwana, nikusuke.
Unaniumiza.
Vumilia basi mdogo wangu.
Unanisuka kama tuna ugomvi jamani.
Ugomvi wa nini mimi na wewe mdogo wangu, jinsi ninavyokupenda afu tuna ugomvi jamani, kweli haya?
Taratibu sasa.
Ah, sawa mdogo wangu, sijali.
Dada, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie mdogo wangu.
Dada, mimi nimepata mchumba.
Eh? Unasema sijasikia vizuri ama?
Sasa mbona unastuka kama vile kitu cha kushangaza sana?
Mwana madogo ya mdogo wangu. Uchumba saizi mapema yote. Nimka hapo kwanza unaambia vizuri hizo habari za uchumba.
Jamani, kwani kinachoshangaza ni kipi hapo?
Unajiona umekuwa mdogo wangu. Umemaliza chuo juzi tu hapo. Umesahau kama watu wametupa pesa zao. Leo tena ushaingia kwenye uchumba. Mapenzi moto moto.
Mimi kuna mpenzi nimempata.
Anatokea wapi huyo mpenzi?
Nitamleta tu.
Mdogo wangu. Mbona unakimbilia mambo hayo wakati bado muda? Eh? Kwa nini unafanya hivyo? Muda wako ukifika utaingia tu kwa mdogo wangu. Usifanye hivyo na kuomba.
Lakini nampenda, afu alisema atakuja hapa nyumbani ajitambulishe anioe.
Kuja sio tatizo. Atakuja kwanza. Hebu zingatia kwanza unachokifanya. Subiri upate kazi yako. Maana wanaume wa sasa hivi changamoto mdogo wangu. Usije ukaja kujuta bure. Sijui umenielewa?
Lakini nampenda.
Wewe mchumba kwanza anatokea wapi? Na ana kazi gani?
Yupo tu. Yupo tu hivi.
Nini?
Ni kakake na Maya.
Kakake Maya. Huyu namjua mimi au mwingine? Hivi una akili timamu wewe? Eh?
Ndio huyo huyo.
Zinachaji kabisa humu. Yule anaolala chumba kimoja na dada yake. Leo tena wewe kakushawishi nini mpaka wewe na mchumba kakake Maya? Una akili? Eh?
Dada nampenda.
Kupenda sio tatizo. Utakuja kupenda watu visiopendeka mdogo wangu. Sijui umenielewa? Tuliza kwanza akili zako. Nasubiri. Namfuata huko huko. Yaani
Dada mimi nampenda.
Wewe. Na unisubiri hapa hapa. Na nikimkuta huko atajuta. Asiniharibie mdogo wangu. Ehe! Afadhali ningekuona we mjalano usiojua vibaya. Nyoo.
Dada vipi kwema?
Sio kwema.
Shida nini?
Shida nini hujui au? Yaani wewe unataka kuniharibia mdogo wangu wewe? Nyoo. Yaani unaoyafanya sijayapenda hata kidogo. Chafua familia yako, yangu mimi koma. Pumbavu kubwa wewe.
Lakini mimi sina ubaya wote na mdogo wako, alafu tunapendana.
Una nini hasa nakuuliza wewe? Uvepauka. Eh? Lako ulijui. Unafuata mdogo wangu. Yaani mdogo wangu umemwona yupo fiti, unaanza kumshobokea, si ndio eh? Hivi unamuweza yule wewe? Eh? Au unataka umharibie masomo yake?
Lakini wewe dada, ungetupa tu baraka zako afu sasa uone tunachokifanya kwenye maisha, sababu sisi tunaelewana.
Yaani kwangu hamna baraka wala asmani. Sijui umenielewa?
Lakini dada, mimi sina nia mbaya na mdogo wako. Kuna vitu tu nilikuwa namuelekeza, alafu mimi nampenda kweli.
Wewe utapenda ngapi dunia hii? Utapenda ngapi na kuuliza wewe mkaka usiokuwa na haya? Wapende hao, familia yetu koma. Tena uishie hapo hapo. Sitaki uniharibie familia yetu. Sijui umenielewa wewe?
Lakini dadangu mimi unafika mbali tu. Siku zote upendo hauchagui. Mimi nampenda tu mdogo wako. Ungeniachia tu mimi. Yeye
Upendo wa mdogo wangu futa. Tena ukome. Huko huko kwenu, lakini kwangu marufuku. Pumbavu mkubwa nyoo.
Zombie last man for life. Yo. Kweli dunia ina maajabu yake. Chorohunter kulala na dada yake. Kweli dunia ina maajabu yake. Yani mtu na kaka yake wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea. Na kaka yake akileta mwanamke, dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja.